Mahakama Kuu ya Kenya imeombwa kutoa amri dhidi ya mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea Bomas kuhusu uvunjaji wa katiba. Kulingana na walalamishi watatu, wanataka mahakama ithibitishe ombi lao kuwa la dharura na kubatilisha mazungumzo ya Ruto na Raila. Katika maombi yao, walalamishi hao wanataka mahakama izuie kamati ya kitaifa ya majadiliano kuzingatia masuala ya marekebisho ya katiba. Walalamishi hao walienda kotini Alhamisi wakati wito wa kukaguliwa kwa uchaguzi wa mwaka 2022 na mapitio ya mipaka ulichukua hatua kuu. Makamishna wa zamani wa IEBC waliofika mbele ya kamati ya mazungumzo walikubaliana kuhusu haja ya kukagua uchaguzi. Aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Githu Muigai katika wasilisho lake alitoa wito kwa haja ya kufuta angalau maeneo bunge 67. AG huyo wa zamani pia alisema kuwa kaunti zinahitaji kupunguzwa na sio kuongezwa kwa sababu gharama inayohusika ni kubwa sana. Marekebisho mengine ya katiba yatakayozingatiwa na kamati hiyo ni kuanzisha ofisi ya upinzani na kujumuisha nafasi ya waziri mkuu kwenye katiba. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.